Mtazamaji, kuna mkengeuko katika kaunti ya Trans Nzoia wakati huu, hususan katika kilimo na ufugaji wa kuku sasa umeanza kuwa kivutio kikubwa. Evans Jaola anaarifu kuhusu shughuli hii mpya katika eneo ambako upanzi wa mahindi ndio ulichukua sehemu kubwa katika siku za nyuma.
Wakulima katika eneo hili wanasema kuwa ujenzi wa kichinjio hicho cha kisasa kitatoa nafasi wao kuongeza mapato kando na upanzi wa mahindi.
Licha ya kuwa kaunti hii inasifika kwa kilimo cha mahindi, lakini wengine wetu tumechagua kufanya mahindi pia kuku, na ni kwa sababu ya kibiashara.
But as you can see, poultry is engaging. We also urge fellow millennials and Gen Zs to embrace poultry farming.
Kufikia sasa zaidi ya wakulima 2,000 tayari wamekumbatia mradi huo wa kuku na wameanza kupokea mafunzo ya kuimarisha ufugaji huo ili kuhakikisha kuwa kichinjio hicho hakipati upungufu wa kuku.
We have engaged a number of farmers. We do almost all dimensions of poultry farming, ranging from food production, even vaccination, brooding, up to the mature birds.
Kulingana na wataalamu wa kilimo, kufunguliwa kwa kichinjio hicho kutabadili pakubwa hali ya kilimo katika eneo hili kwa kuwapa wakulima wanaotegemea upanzi wa mahindi pekee kilimo mbadala.
Tukianza hii mradi tulitaka wa kuimprove afya ya watoto wetu. Walikuwa wamezoea kukula ugali bila na masukuma. Sasa hizi wanakula ugali, hawakosi kukula kuku kila wiki safari moja hata. Alafu another thing, itaweka pesa mfukoni ya wakulima wetu.
Mradi huo wenye nafasi wa kuwachinja kuku 2,000 kwa siku umetajwa kuwa mojawapo wa suluhu ya kuimarisha soko kwa wapenzi wa kitoweo cha kuku.
And once we have started processing the birds, we shall eliminate all the middlemen for the benefit of the poultry farmer.
Hata hivyo, ukosefu wa magari maalum ya kuwasafirisha kuku hadi kichinjio na kwenye soko bado unawaathiri wakulima.
Wakiweza kukua empowered wako mambo na kufuga kuku, wapewe pesa kidogo ya kuanza kufuga kuku. Transquest tuko mahali pale kuwatafutia market na kufanya biashara nao.
Hapa ni mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, ghala la taifa. Wakulima sasa wanalenga kunufaika zaidi kupitia kichinjio cha kuku ili kuimarisha mapato yao kupitia kilimo mseto kwa ufugaji wa kuku. Evans Jaola, TV Mashinani, kaunti ya Trans Nzoia.